Neema Machenja Mariko, ni mkazi wa Mamboleo A, kata ya Sandali, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Mimi niko na ndoa yangu ya miaka 32. Mwaka 2018 mwezi wa pili mume wangu alipata uhamisho kwenda Dodoma. Alivyoondoka kwenda Dodoma, akawa anakwenda na kurudi, ananiambia tufanye mambo yafuatayo: tuuze viwanja ili tukajenge Dodoma, maanake amefikia nyumba ya kupanga. Pia akanishauri tuweze kununua mifugo. Pia akaniambia aweze kunisaidia kwenda kutibiwa India. Tatizo langu la mgongo, nilikuwa siwezi kutembea, miguu ilivimba na mgongo wote umesagika, pingili ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hali hiyo sasa akaniambia watoto hawa wamemaliza chuo, hawana kipato, pia tuwape mtaji. Kutokana na hiyo hali, mwaka 2018 na 19 nikasaini mikataba ya mauziano ya viwanja na mikopo kwenye mabenki. Baada ya hapo Disemba mabadiliko yakajitokeza, mimi nikataka likizo niende Dodoma, ndo akaniambia mimi nisimfatefate tena. Ina maana hapo ndo nikaona kwamba hana tena mahusiano na mimi kama mke. Kwa hiyo nikaona nianzie kanisani kuripoti. Nikaenda Temeke ninaposali Sabato. Nimefika Temeke nikatoa maelezo, nikaambiwa andika barua, nikaandika. Majibu yakachukua mwaka yakatoka, lakini barua ile ilijibiwa kwamba mume wangu watamtenga ushirika. Lakini watu wa Temeke hao hao hawakuwa tayari tena kushughulikia swala la mali, kwa sababu zile viwanja vyote nimewasainia makanisa mawili Temeke na Kurasini, ni wale ambao wamechukua viwanja vyetu. Lakini mimi katika viwanja vile, pamoja na kwamba nilikuwa hali sio nzuri ya kuumwa, sikupata chochote. Kila nikiwaambia na mimi nipate hata hela kidogo zinisaidie huyu baba, ina maana hayuko pamoja nami, naambiwa muulize mume wako. Nimekuwa nikiendelea kufuatilia, mwishoni mchungaji akaniambia swala la mali kuuzwa, nenda kata. Nikaenda kata ya Sandali, nikamkuta mtendaji anaitwa Limo. Limo nikamweleza, akaniambia vilivyobaki kuuzwa, nenda nikuandikie barua uende kwa wanasheria wakuandikie mazuio, kwa Kiingereza caveat. Nikaandikiwa, nikasajili viwanja vilivyobaki na mashamba, ardhi, nikasajili nyumba ambayo iko Temeke, nikasajili ya Bunju, nikasajili na mashamba ambayo yako, ila vitu vingine sikuweza kwenda mbali kwa sababu ya hali yangu ya ugonjwa vilivyo mkoani. Nimeishi hivyo. Badala yake alivyoitwa kwenye kata akakataa mume wangu. Ikabidi akawaambia kwamba yeye hawezi kuja, swala hili lipelekwe mahakamani. Lilivyopelekwa mahakamani, sikuweza kuendelea na kesi kwa sababu ya kuumwa. Nikaenda kuomba kwamba mimi siwezi kuendelea na kesi. Kesi hii ilisajiliwa kesi namba 1 ya 2021, ilikuwa chini ya Jaji Mgeta. Uamuzi wa kutibiwa ukatoka. Ulivyotoka uamuzi ya kwamba nitibiwe sitaweza kuendelea, nikaambatanisha vielelezo vya Muhimbili ninakotibiwa, lakini sikupewa kibali cha kuirudisha kesi tena. Kwa hiyo sikuendelea na matibabu. Badala yake nilivyorudi tena nikakuta naitwa tena mahakamani wiki hiyo hiyo inayofuata, imefunguliwa kesi. Baada ya kuitika wito nikakuta zile nyaraka ambazo zimetumika kufungua kesi za kata zingine na tofauti na za kwangu, za kanisani ni zingine tofauti na za kwangu. Kulingana na hiyo hali, nikabidi ninyoshe mkono kwamba mimi ndio niliyekuwa mlalamikaji, lakini sasa mimi hizi nyaraka ni feki.
Hizi nyaraka sizifahamu kabisa. Kwa hiyo ikabidi mimi nikanyosha mkono, lakini ina maana ushauri uliokuwepo kwamba niripoti wapi polisi kwamba hizi nyaraka ni feki, sizijui, hazina kumbukumbu kwenye mabaraza ya kata wala kanisani. Kabidi niende polisi, nikafika Chang'ombe, nimefika pale nikaanzia ofisi ya upelelezi, nikafika nikaripoti pale, nikaambiwa kitu kilikiwa mahakamani hakiingiliwi na kitu chochote, kesi hii iko mahakamani. Na mimi nikaambia ile kesi ya kule imefunguliwa, nyaraka zake zilizotumika kufungua kesi mimi sizijui. Kwa hiyo ile kesi kule mimi hainihusu, mimi nalalamikia hizi nyaraka nisaidiwe kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo mimi sikuweza kusikilizwa, lakini nikaenda kanda maalum. Nimefika kule nikakutana na kaimu Afande Maro, nikafika nikamweleza Afande Maro, akanisikiliza. Baada ya kunisikiliza ikabidi sasa apige simu kwa OCD wa Temeke, huyu mama amehama sasa. Huyu mama akaambiwa msikilize huyu mama ajieleze kwako. Nimefika kule nikafika mimi nimeandikiwa kwamba siishi na mume wangu toka mwaka 99. Mwaka 99 wakati mimi nimewauzia viwanja mwaka jana. Nimewauzia viwanja na mikopo benki ya Sefu pale, mpaka leo hati ya Bunju iko pale. Na saini mwenyewe mikataba ninayo, mikataba yangu iko hapo minne. Leo hii naambiwa kwamba mimi zile nyaraka zimeandikwa kwamba mimi si mke wa mke, hatuishi kama mke toka mwaka 99. Wakati mwaka 99 sisi hatukuwa tunaishi Dar es Salaam, tulikuwa Bariadi, na mimi nimehamia hapa kikazi Kibasira Sekondari 2003. Kwa hiyo mimi ushirika wangu Temeke kama mshirika nimeleta 2006. 99 ile sikuwa Dar es Salaam na wala sikuwa mshirika wa Temeke. Iweje Temeke waandike taarifa zangu za dhidi ya ndoa yangu, kitu ambacho mimi sikijui? Kwa sababu basi kabidi sasa nimeendelea polisi, nikaambiwa basi Afande Abdalla atasimamia shauri lako. Afande Abdalla baada ya kukaa miezi 4 nikamfuata. Akasema Afande Abdalla akasema mimi karibu na staff, swala lako utapewa afande mwingine. Nimemsikiliza Afande Abdalla, nikamsikiliza. Baadaye nikaambiwa shauri langu limepelekwa kwa Afande Ali. Nikaambiwa Afande Ali atakusaidia shauri lako. Nimeendelea mwaka huu na Afande Ali. Afande Ali alianza upelelezi kufuatilia sehemu ambako nyaraka zile zimetoka, akaenda Sandali akakosa mafaili. Akaenda pale Temeke hamna kumbukumbu ya kesi za nyaraka zile. Akaondoka, akaenda kanisani na kwenyewe akasema sisi hizi nyaraka hatuzijui. Akatoka, akaenda tena kwa mwanasheria wa mkuu wa wilaya. Akasema kweli huyu mama kama ana nyaraka zile za kwanza, huyu baba alipewa zile zingine kimakosa. Kwa hiyo hizi nyaraka ambazo zinatumika saa hizi ina maana hazina kumbukumbu ya mafaili wala miutasari kwenye mabaraza ya kata wala kanisani. Kwa hiyo mimi kama mwanamke nimeona kwamba bila ya kusema nipige kelele, kwanza mimi ni mgonjwa, nahitaji kusaidiwa. Kwa sababu gani? Mimi hizi nyaraka sijui, sizijui, sizitambui, lakini nimejaribu kupiga kelele kwenye vyombo vya serikali mpaka na vya mahakama. Naambiwa kesi ikiwa mahakamani haisikilizwi na chombo chochote. Kwa hiyo nachoka tu. Katika hali hiyo mimi nikarudi kuitika shauri, nikanyosha mkono nikawaambia mimi ni mgonjwa, kesi ya mgongo hairuhusu mabishano. Daktari amesema ni avoid mabishano ambayo kwa sababu ya tatizo langu la mgongo. Kwa hiyo naomba nisikilizwe kwa maandishi. Ndio najitetea, nikaanza nikajitetea, nikaenda kuchukua arabi ile ya pale, maana faili ilivyofunguliwa ile nikawa na arabi. Nimeambatanisha arabi, nikamweleza mheshimiwa, mimi nimepinga kwa sababu bado hatujasuluhishwa. Hizi nyaraka zinazotumika ni feki. Kwa hiyo nikaambatanisha arabi. Lakini baada ya hukumu kutoka zikaambatanishwa nyaraka zingine zinazosema mimi na mifano mbalimbali ya kwamba mimi ni chizi. Hamna kielelezo cha Mirembe. Mimi Ina maana ni mtu ambaye sina ndoa kwa toka mwaka 99, na wakati nimewauzia viwanja watu wa Temeke na Kurasini mwaka jana na mwaka juzi, na mikataba ninayo. Sasa ikabidi sasa na mimi niendelee kupambana kueleza sasa, jamani, mimi naachwaje huku ninaumwa. Ndoa ya miaka 32, tumeoana form 6 wote. Mimi baba huyu nimemsomesha, mimi nimekuwa mwalimu toka mwaka 99. Yeye ameajiriwa 2003 hazina. Alianza kusiti mitihani ya bodi ya pale IFM ya uhasibu, ndio akapata kazi akaajiriwa hazina. Lakini hatukuwa na chochote. Tumepata mali zote kwa nguvu ya pamoja, lakini mitandao iliyoandaliwa sasa hivi ya kupata dhuluma mimi ndio iliyosababisha niweze kuja mbele ya taifa langu hili kuleta kilio changu, kwa sababu ninaonekana mimi wanatumia udhaifu wa mimi kuwa mgonjwa kunipola mali zote. Hapa sasa hivi mimi sina haki ya kusikilizwa. Hata nikiomba ruhusa kwamba leo naumwa, mimi siwezi kuongea, siwezi kuja. Nasikilizwa kwa maandishi, lakini naambiwa sifiki mahakamani mara kwa mara. Kwa hiyo kesi imesikilizwa upande mmoja, wakati nimeomba tusikilizwe kwa maandishi. Kwa hiyo najikuta mimi sina nafasi ya kuongea, iwe polisi anaongea yeye mme wangu, iwe kata anaongea yeye mme wangu, iwe kanisani ameongea yeye mme wangu, iwe mahakamani, mimi sina sehemu ya ambayo naweza nikajitetea. Ina maana hata nikipinga ile kuseti aside kwamba na mimi nisikilizwe, naambiwa mama, mapingamizi yako hayana mashiko. Kwa hiyo sasa mama, wewe sasa hivi inabidi tu ufanye nini? Uendelee kama ni kukata rufaa tena, lakini hapa sasa hivi wewe huwezi tena ukafanya nini? Ukapewa haki ya kufanya nini? Ya kwamba sisi tubadilishe mahakama ya wilaya kwa wilaya, tubadilishe haya maamuzi yaliyotoka. Kama unakata rufaa nenda mahakama ya juu. Nikasema jamani, mimi ninaumwa, hizi nyaraka ni feki. Mimi najua kwamba polisi na mahakama ni kitu kimoja. Cha ajabu ninachoona kwamba hata nyaraka za usuluhishi kwenye ndoa kongwe kama hii ya miaka 31 ina maana haziitwi mahakamani kama kwenye mirasi. Kwa hiyo maombi yangu makubwa ni kwamba mimi nimekuja mbele ya taifa langu la Tanzania. Mimi ni mwanamke ambaye nafanyiwa ukatili wa kiuchumi, wa kiafya na wa kimwili, na wote wanaofanya haya ni watumishi wa serikali. Huyu mama ambaye ameingilia ndoa yangu kwa muda mrefu, hata hii juzi alikuwa Dodoma, amekwenda akaingia na wakwe zangu wote. Nina wakwe watatu, nina wajukuu wanane. Wamekwenda pale Dodoma na yeye akafika akaingia. Anaingia pale kwenye nyumba kama vile ni kwake, na anaiwakilisha serikali kwa kunifanyia hayo. Mimi ni mwalimu, wao ni maafisa. Sisi walimu ni watu ambao tuko chini, lakini hata aibu ameshindwa kwa sababu ana utetezi. Sasa mtandao huu mimi nimeona ni uweze kuuleta mbele ya serikali, ili na mimi mtandao ambao umeandamana wa kuninyang'anya vitu nikiwa mgonjwa ulioanzia kwenye vyombo vya utoaji haki, na mimi nisaidiwe niweze kupata haki yangu, ili na mimi niweze kusikilizwa, nitoe utetezi wangu mbele ya haki, kwa sababu hata mahakamani nimekosa kujieleza, hamna. Ina maana mimi nimeandikiwa nyumba zingine katika hukumu ya upande mmoja, zimetajwa nyumba za Bunju, lakini Bunju nyumba iko Bunju B, nyumba imeandikwa Bunju A ambayo nakaa sasa iko Bunju B, lakini mheshimiwa akaandika Bunju A. Shamba la Mkuranga likageuzwa kuwa nyumba wakati lile ni shamba. Sasa nimepewa nusu kwa nusu pia hewa, kwa sababu nashindwa kusema, nikasema hii siyo nyumba, hili ni shamba. Saa ngapi? Sina nafasi ya kusikilizwa. Hivyo naomba na mimi serikali, Mheshimiwa Rais, usikie kilio changu, ili na mimi katika wanawake Tanzania pamoja na wenzangu wote, sheria ya kusema kitu kikiwa mahakamani kisiingiliwe na popote ndio inayonitesa. Hivyo tusaidie katiba zibadilike, maana tumekuwa ni watu wa kunyanyasika mahakamani. Tunaambiwa popote pale kitu kikiwa mahakamani huwezi kulalamika popote. Hii sheria hii ichunguzwe na sisi tusaidiwe tupate haki zetu. Mimi nimeolewa form 6, haya miaka 32 niende wapi? Na ninaumwa, nisaidie na mimi niweze kupata haki yangu ambayo na mimi ni jasho langu. Hata kama ni mimi naweza nikawa nina makosa, lakini adhabu niliyopewa hii ni kali, maana wanatumia udhaifu wa mimi kuwa mgonjwa, wamejipanga kunipola.
Mimi nitasaidiwa na nani?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.